Mnanijua vizuri, mnaniona nyinyi, mnaniona hapo nyuma, hapa mbele mnaniona. Mimi ndio Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency. Mimi ni kijana wa one term na mimi ndio ambassador Kenya and abroad. Na wacha niwaambie wa Kenya, Ruto ameshafinywa kufinywa. Jana niliona hao mabloggers wa State House wanapost Kalonzo ile video ya kitambo wakati Raila Amolo Odinga alikuwa ati Kalonzo ameenda kwa State House, kumbe ni uporojo. Ruto amebaki, wenye wanaimba Ruto wengine hawana akili, wamekuwa chizi, kwa sababu ukiangalia Kenya yote ni one term. Kenya yote ni one term. Na saa hii mimi naambia wewe William Ruto, chukua Oscar Sudi akuwe deputy wako. Hautapata mtu kutoka tribe ingine, hautapata. Chukua Oscar Sudi, chukua Oscar Sudi akuwe deputy, ama mwenye alikula pesa ya wale watoto wa kwenda kusoma nje, ule seneta wa nini Mandago, chukua akuwe deputy. Na Ruto, kama unataka kuokoa Kenya, wewe kuja enda usimame governor wa Uasin Gishu, uachane na mambo ya president, jiuzulu, kwa sababu hapa mbele hautalala saa hiyo, haulali, lakini hata hapa mbele utakuwa unaangalia Wakenya na balcony. Sisi tumejipanga na tuko sawa, tumejipanga. Juzi hapa unadhani Wajaluo ni wajinga, ati saa hii watu wakishaanza kukutoroka unatujengea Raila Amolo Odinga ati nyumba hiyo inatusaidia na nini? Ati unaenda kujenga kaburi na Wakenya wanateseka, Wakenya wana pesa, Wakenya wasomi, pesa umeweka kwa mfuko yako na watoto wako. Huyu kijana mdogo ameingia paka kwa biashara yetu, ananunua gari na anaweka kwa barabara, ati unatujengea kaburi ya Raila. Jenga Wajaluo, jenga, utajua Wajaluo. Wewe hujui Mjaluo vizuri, wewe jenga. Na saa hii umeshajua wanakukulia, ndio maana saa hii utoi pesa ya rali ya timu Linda Tumbo, utoi pesa. Juzi ulisomea Junet kama mtoto, ukasomea Wanga kama mtoto, ati mnanidanganya ati niko na Wajaluo. Wajaluo wako wapi? Wajaluo wako kwa timu Linda Wananchi na wanafuata Orengo na Babu. Utajua kwa umbwa ni nje. Mwenye anakudanganya ng'oo. Na mimi najua Ruto ni one term. Na unaona wengine umewatuma hapa, wengine wenye wana kilo ati wanasema ati Ruto atatangazwa. Uzuri ulishakubali, ukishindwa utabeba mkono. Mimi kama Yesu naangalia utatoa kura wapi ndugu yangu? Kura utatoa wapi? Niambie mahali utatoa kura. Hata ground juzi tulikuwa Uasin Gishu pale Turbo. Watu vijana wanaimba tu one time. Wanasema ulipotea tangu tulikuwa hapo Moi's Bridge, mahali ulikuwa mbunge miaka karibu 10 na hakuna kitu ulitengeneza Moi's Bridge, hakuna. Saa hii umeingia presidential, wewe utaenda, wewe ndio president, utaibisha Kenya mzima, utaenda one term, na la sivyo maybe uue watu wote ndio utangazwe, au tutaangalia juu na chini vile utatangazwa ndugu yangu, ama utuue. Hatuwezi kubali. Saa hii wanaume wanatembea tu na inawea moja, panti moja, ngodhe moja. Maisha imekuwa mbaya sana, maisha imekuwa mbaya. Saa hii mtu anatembea na longi moja kama mganga, ati Ruto ndio president. Kazi yako ni kutuiba pesa inatoka kwa pesa mshahara yetu, unatujengea affordable, tena hii affordable unauzia mwenye uliiba pesa yake, alafu unasema tunafanya kazi. Uzuri Wanga ameshajua ground mbaya. Pia Wandayi anajua ground ni mwecheche. Atandi amejua ground ni mwecheche. Hao ndio Wajaluo wenye wako huko wanakuimbia. Saa hii wewe unacheza bwana. Na mimi nataka kuongea na Wakenya. Kalonzo, nimeshukuru leo ume respond Wakenya mali huko. Watu wa Mombasa, Orengo alienda Mombasa akamaliza wiki moja. Watu wameanza kuhama na wengine bado wako kwa barabara, wengine wako kwa barabara. Joho ameandika leo kwa TikTok, kwa nini? Kwa nini yake X yake.
Twitter.
Amesema kusupport hii serikali ni ngumu, imefanya amewacha marafiki wengi. Jo, wacha hiyo kazi. Kwani bandera ni nini? Bandera ni nini na watu wanakufa? Bandera ni nini? Kutembea na gari na bandera ni nini? Wacha. Wacha, wachana na huyo jamaa. Wachana na huyo jamaa. Nimekuona na wewe vile umeandika hivyo, najua utapewa pesa. Aisha Juma naye ameshafika. Oye goons, wacha kupiga kelele hapo goons. Hao ni goon wa Ruto akiongozwa na huyu. Huyu. Nikimalizia, sisi hapa Kenya tunajua mwenye anaenda nyumbani na sio tafadhali. Tunajua Ruto anaanza kutumia huyu Raymond Omolo na nani, anaita vijana wengine wenye kulipa nyumba imewashinda, anawapea kitabu na pepa waandike maidi ati ndio ulipiwe nyumba. Mimi naambia vijana wenye wanazunguka hapa, Ruto anakutumia, Ruto anakutumia. Saa hii ukisema mambo ya Ruto Kisumu, hey, utaona moto, utaona moto. Tulienda Homa Bay, tulienda Homa Bay, wananchi wanasema ati hata saa hii huyo gavana wa Homa Bay hana pesa ya kulipa wafanyakazi. Unaona hiyo maneno? Wananchi wanasema ati hao wanafuata nani? Wanafuata timu Linda Wananchi ikiongozwa na party leader James Bob Aggrey Orengo na Edwin Sifuna na Babu Owino Osotsi Kibagendi. Nikimalizia, Wakenya, Wakenya, mali huko, siku imebaki kidogo. Ruto, fanya vitu zako zote, unaenda nyumbani. Asanteni sana.
Leo atakuwa anahutubia Wakenya pale parliament, labda kile ambacho tunatarajia atakuwa anahutubia Wakenya miaka 4 sasa hivi, kile ambacho
Nani Ruto atatubia Wakenya? Ruto anatubia na kuambia Ruto hawezi tubia Mkenya. Mkenya hataki kusikia Ruto. Wenye wanamsikia wanalipwa sahi, walishalipwa asubuhi. Ukienda kusikia Ruto ulishapewa pesa. Walituma Raymond Omolo, hata huyu hebu mulika huyu. Huyu ndio agent. Wanalipa watu ati waende kusikia kitu yenye Ruto anasema. Sasa hii Mkenya hataki kusikia kitu yenye Ruto anasema, hata akitubia atubie hao Wakale. Ruto amebaki na Wakale peke yao na wenye wanafanya kwa serikali yake. Hata Wakale wametoroka. Asante ya team Linda Wananchi from Jacaranda. Wacha nishukuru abandu baingo, asanteni, mlitukaribisha, tumeona rally vizuri. Sasa Kenya imeongea, Kenya imeshaongea, tunajua hakuna president Kenya hii, hakuna president, hakuna president, hakuna Kenya hii. Wacha niingie kwa mada. Mada ya kwanza nataka niongelelee. Juzi niliona huyu Junet Mohamed, huyu jamaa kutoka Somalia, anakuja kutupanga hapa Kenya yetu. Junet anasema anatisha Ruto ati asipochukua deputy president from hii ODM Linda Tumbo hii ya Homa Bay, ati wanahama. Junet, mnahama kuenda wapi? Mnahama kuenda wapi, Junet? Ati mnatisha Ruto ati asipowapea deputy president ati mtatoka. Mtatoka kuenda wapi? Huku timu Linda Wananchi hatuwataki, kwa sababu nyinyi ndio mliepa na pesa ya maagent ya Raila Amolo Odinga. Tena unataka kukuja huku kuchukua pesa ya maagent au hatuwataki. Ruto finya au kweli kweli. Niliambiango Oburu kitambo asimamishe gari, yeye alikuwa anasema weka mawe. Nikaambia Oburu, simamisha hiyo gari yako, ati mambo exe, mambo exe. Saa hii ni mambo exe. Oburu saa hii ni mambo exe. Saa hii ni noma, ni noma. Na wewe unataka Senator Siaya. Gladys Wanga anataka kurudi Homa Bay kuiba mahindi, hataki kitu huku juu. Huku juu wamewachia wakina Orengo na Sifuna ndio wababane na huyu Ruto huku juu.